Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada za rehema na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kwa niaba ya Waislamu wa mtaa huu wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kuwasilisha mchango wa Waislamu wa mtaa huu katika kuwapa tazia familia ya Mzee Ramadhani kutokana na hilo lililotokea na kutukusanya katika muda huu. Tuna utaratibu wetu Waislamu wa Masjidi Mufti Simba, kila anapopatwa na msiba mwenzetu, basi Waislamu wa eneo lile hutekeleza wajibu wao wa kuhakikisha wanamfariji ndugu yao kwa kila kinachohusika na matukio hayo, kuanzia mazishi na pia kuchangia rambirambi. Huo ni utaratibu tuliojiwekea Waislamu, pamoja na madaftari ya Nzengo, sijui Ngunguri, sijui Nzengo, lakini na Waislamu pia hufanya kazi hiyo ya kumuunga mkono kwa kumliwaza ndugu yao na kumchangia kiasi ambacho anachowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo hii nitakabidhi mchango wa Waislamu wa mtaa huu wa Abubakar. Sisi mitaa yetu Kiislamu tunaita kwa majina ya maswahaba ya Kiislamu, huku serikali panaitwa Kambarage. Kambarage sio tuna mwezi baba wa taifa, sivyo? Lakini na sisi kama Waislamu tuna wajibu wa kuwaenzi watukufu waliofanya matukufu katika Uislamu. Ndio maana utasikia eneo la Majengo na Kambarage kuna mitaa inaitwa Abubakar Siddiqi. Hapa tulipo kuna mtaa Umar bin Khattabi, ndio huo mtaa nini wa Majengo. Kuna mtaa wa Athmani kule chini maeneo ya kina Mzengarama, kuanzia hapo wanapaki daladala. Kuna mtaa Bi Khadija. Ni lengo la kuenzi majina haya, yakisikika watu watauliza huyu Abubakar ndio nani? Ataambiwa. Kama sema mtaa Kambarage, sasa Kambarage ni nani? Wale ambao waliozaliwa baada ya kufa Kambarage watauliza Kambarage ni nani? Wataambiwa hao ndio alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi Abubakar Siddiq ndio khalifa wa kwanza aliyesimamia Uislamu baada ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo yetu tunayapeleka kwa utaratibu huu. Kwa hiyo ninakabidhi kina baba walichanga shilingi 100,000 na kina mama walichanga shilingi 54,000. Kwa hiyo mchango wa Waislamu katika mtaa huu wa Abubakar ni shilingi 154,000, tunazikabidhi kwa familia. Sijui ni nani amekabidhiwa. Kwa utaratibu wa jana ulikuwaje? Yusuf, kwa niaba ya familia tunakuomba upokee fedha hii kutoka kwa Waislamu wa mtaa huu inshallah. Lakini pia kabla sijamkaribisha mzungumzaji wetu wa leo, nipende kutoa pongezi sana kwa familia hii. Inaonyesha wazi kabisa kwamba wao ni watu wa tarika na wakaona hapana kutumia zile siku tatu za taazia kwa mujibu wa sheria ya dini, badala watu kuja kukutana tu wazungumze, wacheze karata, wafanye nini. Hapana, pamoja na kukutana kwetu kuja kuwapa pole, tushiriki nao kwa kufanya kisomo, kwa siku tatu kwa malengo yale yale ya kumwombea dua marehemu wetu aliyotangulia mbele ya haki. Mmefanya jambo jema sana, na haya ndio mapenzi ya kuonyesha uchungu wa yule aliyewatoka, kwamba mlithamini katika uhai wake na mnathamini hata baada ya kuondoka kwake. Kwa hiyo mzee wangu na familia, vijana, Mtume anasema anapokufa Muislamu au anapokufa mwanadamu, matendo yake yote huwa yanasimama, isipokuwa yale matendo ambayo anapatia thawabu yote huwa yanasimama, ila mambo matatu. Mmoja wapo ni mtoto mwema kumwombea dua nani? Mzazi wake. Sasa mzee upo umetuunga mkono katika hili la kumwombea dua mama yetu, lakini vijana wote wapo hapa waliwazaa wameshiriki pamoja kusema Allahumma fillaha warhamha. Ni maombi ambayo hayana mashaka, Mtume alituambia hivyo na Mwenyezi Mungu anapokea. Nitumie fursa hii kuwaomba Waislamu wengine, lazima mazishi ya Kiislamu yaonekane kwamba huu ni msiba nini wa Kiislamu. Wenzetu wasiokuwa Waislamu, sio ni aibu kusema hii, wenzetu wasiokuwa Waislamu panapotukia mazishi kwa upande wao huwa inaonekana wazi kwamba huu ni msiba wa watu fulani. Utakuja kuona kama ni watu wa imani wanaleta vyombo vya muziki hapo na kwanza fanya nini, zinapigwa na mambo mengine yanaendelea, kuonyesha kwamba ndicho kitu kinachoelekeza katika imani yao. Sasa hatuwezi kupeleka mazishi yetu Waislamu kama vile umefiwa tu na ng'ombe wako ndani kapata ugonjwa kafa, au mbuzi wako ndani amepata ugonjwa kafa, unageuka nyuma ya nyumba, unachimba kishimo, unafanya nini, unamfukia kwa kuepuka adha nini ya harufu ya mzoga. Ndio mazishi mengi sasa yanakwenda hivyo, kama vile watu wameshona midomo, badala ya kuzungumza mambo ya kumfaa huyo marehemu, watu wanajadili vyama vyao, wanajadili timu zao, wanajadili biashara zao, wanajadili mambo chungu mzima, kama vile anaenda kuzikwa si mwanadamu. Kwa hiyo hili nililolifanya, nitumie fursa hii kuwaomba na Waislamu wengine, linapotokea jambo la namna hii, tujenge tamaduni za kuonyesha huu msiba alikuwa ni Muislamu aliyekuwa na imani, lazima afanyiwe yale mambo aliyoishi nayo katika uhai wake, ndio yanapendeza zaidi. Kwa hiyo ninaomba misiba mingine ikitokea, huu mfumo ndio mfumo wetu wa nini wa kawaida. Visomo siku ngapi? Siku tatu. Na lengo la visomo sio watu wapate fursa ya mahala pa kwenda kula. Lengo letu ni kuja kufanya nini kisomo, na tuwaambie watakaojaliwa kufiwa, maana ni majana, watakaojaliwa kufanya nini kufiwa, wasihangaike na mambo ya vyakula katika suala la nini la dua. Inawezekana watu wengine wakawa na tabia ya kufifiza mambo haya, kwa sababu sina uwezo wa kununua mchele, nitalisha watu mchele siku tatu. Haya mambo sio muhimu kwetu. Muhimu kwetu ni kumwombea dua ndugu yetu atutangulia mbele ya haki. Hata katika kuzika kule kuna mambo ambayo sasa kwa makusudi inabidi tuwaseme sana. Watu Waislamu wanaambiwa wakizika, si kuna ile lugha vijana wanajua kwamba koleo ngapi? Tatu tatu. Zile tatu tatu zina maana, sio tatu tatu tu. Ukifukia kaburi la ndugu yako, koleo la kwanza sema minha khalaqnakum, unafukia, ni sunna, maelekezo hayo. Koleo la pili wa fiha nu'idukum, koleo la tatu wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Lakini pale tatu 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 tatu, kama vile watu wanakimbizwa, wanacheka, wanafanya nini, ndio mambo yanafanyika katika mazishi. Sasa kwa Waislamu wajue zile koleo tatu ni sunna, ni ibada, na unatakiwa useme ya kusemwa. Lakini kuna umiminaji wa nini wa maji juu ya kaburi. Kuna watu wengine wanazika bila kumimina maji wapi kaburini, kama vile ni jambo fulani fulani tu ambalo lisilokuwa na maana, lakini vitu vyote vina nini? Vina maana. Kwa kuwa kuna watu tunaendelea nao na mafunzo haya, hatujafikia lile somo la kuzika, lakini kuna maneno wakati wa kumimina maji pale, mmiminaji anapomimina maji anatakiwa aseme saqallahu mathwahu, kama ni mwanaume, Awsaqa Allahu mathwaha, kama ni nani? Kama ni mwanamke. Wa barrada Allahu madja'ahu au wabarada Allahu madja'aha, halafu wajaala aljannata mathwahu au wajaala aljannata mathwaha. Wakati wa kumimina nini? Maji. Ni sunna, maswahaba wamefanya hivyo, lakini tunafanya kwa kuwa hatujui, tunaona ndio maana vitu vingine vingi vinapoteza mwelekeo kwa sababu watu ndio kufahamu. Kwa hiyo nitumie fursa hii ya msiba huu kwa mama yetu huyu na watu wengine watakaojaliwa kufiwa, basi hili jambo ndiyo uwe utamaduni wetu. Fedha nimeshakabidhi, basi nilipenda tu kwa kupitia kitendo hichi cha kuchangia mchango huu ambacho ni kitendo cha Kiislamu, nikaona nizungumze na haya ya Kiislamu, tuyadumishe, yana faida kubwa kwa waliotangulia katika ndugu zetu. Kama tuna mapenzi mazuri na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, tuwafanyie hivyo. Kwa hiyo Mungu atawalipa kila la kheri familia hii na awajalie. Maana kuna vitu vingine vikisema watu wanasema shehe anaomba tu watu endelee. Ni jambo ambalo halipingiki kwamba atakajaliwa, unapomfanyia wema ndugu yako, maana yake unaweka nini? Akiba, ili na wewe yatapokuta upate wako wapatikane watu kufanyia nini? Wema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie yatapotukuta na sisi wapatikane watu wa kutufanyia haya tunafanyia wenzetu. Sawa, basi tuishie hapa, ni muombe Sheikh Bakar atawakal, halafu tuendelee na mengine. Na sema inatosha, wasikie kama utasema.
Haya, inatosha, sio?